Utaniua. Naanza na hivi. Hizi nywele watu wanafikia kichwa vyao mjini OG. Wewe kuna kwa wewe. Shoga yangu ananipiga huyu. Shoga yangu ananipiga. Mjinga utuko. Shoga yangu
Yaani muda wenyewe ndio unazidi kwenda mpaka sasa sitaki kunipa hiyo hela mimi nipeleke ya mchango jamani. Kwa hiyo unataka mimi nionekane mtu aina gani hapa?
Ne basi nimekwambia kwamba jioni, mbona hivyo lakini?
Hey, yani saizi huko watu tayari washajipanga, mwenye mchango wake kashapeleka kitambo na vitu vishaanza kununuliwa. Mimi peke yangu ndio niko na mwisho kupeleka hela mchango. Ah, usinifanyie hivyo. Wewe fanya tu hapo mpango, nipe mimi hiyo hela nipeleke, mambo yaende sawa. Kila siku mimi niwe wa mwisho. Yaani kila siku mimi nionekane wa mwisho. Mpaka lini jamani? Ah, ni mambo mengine hata sipendagi, basi tu nijui kwenye roho yangu. Wewe kama hiyo hela nipe, ipo hapo, nipe mimi nipeleke, uende na mambo yako.
Yaani bwana yani wewe tu yani juzi tu hapo umetoka kufanya shughuli. Leo tena unataka tena hela kwa ajili ya kufanya shughuli. Ah, unajua bwana mbona hivyo bwana?
Sasa Mungu hujui kitu kimoja. Hiyo shughuli ya juzi ishapita. Na hii nyingine tena isitoshe ni mama wapo wa jirani. Haya, mimi ambaye jirani yake hapa mkubwa, mimi niwe wa mwisho. Kweli Mungu naingia kisi utakuntia aibu mimi wewe? Si watakuntia ubaya mimi na majirani zangu.
Yaani unajua hela ngumu eh? Hela inauma. Alafu kingine tena, yaani wewe tu kila siku wewe ndio shughuli tu. Kila siku ni wewe tu. Mbona hao wengine mbona mimi hata sijataka kuwasikia wakizungumza kuhusu masuala ya shughuli. Ni wewe tu hapa. Kwa nini lakini?
Alafu sasa kuna kitu ambacho ukijui mume wangu. Hivi hela nazozitoa sasa hivi mwenzako naekeza. Upo. Yaani itakuja siku hapa nakuja kufanya kashughuli yako kadogo tu na kujazia watu hapa. Unajua kujazia watu. Kwanza ya majani unayoyaona eh? Haya, yote nangoa ngoa. Yaani hapa pote matakiwa paonekane uwanja.
Kote huko.
Yaani tunangoa haya yote tunajaza watu hapa. Sasa tukishajaza watu, mume wangu piga mahesabu, shughuli zote nilizokuwa naenda zile, watu wote wale hela zinarudi. Sasa hapa lazima tupake rangi.
Kwa hiyo sasa kimfano sasa ndo tunafanya shughuli. Hao watu wanakuja wanatoa shilingi ngapi?
Hapo ndio nilikuwa napataka. Tunaona mchango utakaonipa leo. Huu unarudi mara mbili. Vuta picha na ule mchango nilopeleka kule, unarudi mara mbili. Yaani zile shughuli za nyuma zote zilizopeleka michango zote zinarudi mara mbili mbili. Sasa jiulize tuna shilingi ngapi? Mbona mama vijana baki?
Basi sikia basi. Wewe wengine nachukua nguo jifunge funge twende hivi basi.
Nijiandae?
Twende hivi.
Ah, najiandaa nini? Subiri hapo hapo usiondoke. Usiondoke.
Mimi siondoki.
Ah, usiondoke nakuja sasa hivi. Mambo sio mengi.
Lakini ile Yesu nakuga nusu kwanza au yote?
Nusu tena nini? Tena kwanza muhimu ni mchango kwanza, yaani mchango ndio kitu cha muhimu.
Ah, twende.
Yaani tena bwana hata nimekuona. Maana natumani kabisa ujumbe wangu utanifikia. Haya, kutoka huko hata unatembea unajivuta kama mwanamke anayekaribia kuingia leba. Hivi nyewe sana mtaacha lini kutulia makwenu? Maana asubuhi yenu haijulikani, mchana yenu haijulikani, mpaka usiku kutwa nzima nyewe mnazurura. Yaani na ilijua lingekuwa linaongea, aisee ningekupeni taarifa, hasa yule mwenzie huyo kiburushuti huyo. Yaani ungemwambiaga tu, maana jua lile linamuonea hadi huruma. Na ile rangi bado tena anaizurulisha kutwa nzima.
Umekucha na makucha yake anakurua vibaya. Haya wewe na kuhusu nini? Tukizurura wewe na kuhusu nini? Unatulisha? Unatuvisha? Sasa bibi tuache kama tulivyo.
Mimi mke wa mtu, yaani unavyoona mguu wangu kila unapotoka lazima ujulikane unaenda wapi. Sawa? Kwa sababu kwanza nimeolewa. Sio nyie ambaye hamjulikani asubuhi ukitoka unaenda wapi, mchana ukitoka unaenda wapi, na usiku unaporudi hata unarudi umetoka wapi. Na ndio maana hamuolewi. Yaani mtakazi ya kuzulula, yaani mtazulula na hili jua litawanyoosha. Mbona litawanyoosha? Na lile wigi alafu sasa sijui aliletea zawadi, maana naona mtu alomletea alimwambia umependeza shoga yangu. Maana lile wigi halitoki, ndo limeng'ang'ana kichwani, limeng'ang'ana. Mwambiege basi siku moja moja atoe, asuke hata nywele tano kama si wake za watu. Maana vichwa vyetu vishazoeleka dada. Upo.
Wajiita msichana afu umeng'ang'ana na nywele moja, nywele zenyewe za Mchina. Wewe mbona uvai umshauri mwenzio? Eh?
Mke wa mtu wewe mwenyewe kila siku kiguna njia kwenye mashughuli wewe, kwenye virugwai wewe, kwenye mabembeti wewe, kwa mume gani? Kwanza mume mwenyewe nesi umemgeza msukule. Kila kitu yeye, yani yupo yupo kama zoba. Sijui zumbukuku, sio umelifanyaje hivyo katika yule mume naye upo.
Dada mapenzi.
Watoke wenye waume zao mjini, wewe utatoka.
Dada pole. Hayo nayompa mapenzi. Yaani unajua mapenzi wewe?
Labda samaki.
Kwanza ujiulize, mtaa huu kuna mwanamke mwenye mwanaume handsome boy kama yule? Eh? Kuna mwanamke mwenye mwanaume handsome boy kama yule? Afya ukiangalia mwanaume wangu mimi handsome boy, chekishia sasa mke wake. Bonge la sister du. Sasa angalia wakiwa wanatembea. Yaani watu ambao level zao zimeendana hivi. Sio nyinyi matukunyema na miili yenu kama hiyo atawawanani nyinyi. Hapo ulipo hamueleweki. Mbele hamuendi, nyuma hamrudi. Mpo. Jitahidini kutulieni, mnaweza hata mkapata nafasi, mtu anaweza akajipitisha zake njia akatokea kukupenda. Lakini kutwa nzima unazua atakupendeni nani nyinyi? Sasa ujumbe huu mfikishie na huyo kiburushuti mwenzio, mpe taarifa, mwambie nimekutana na mke wa mtu anayetamba mtaa huu.
Shogangu. Vipi?
Kaa chini.
Kabla salamu kwanza.
Kaa chini.
Maana mazito.
Aha.
Nitokako mama.
Mhm.
Shobo huko nitokako. Maana nilitaka kukuumiza kisigino changu kwa wewe. Shogangu bata nilivyokukuta.
Mhm.
Maana na kitu mama kimenikaa hapa, nimeshindwa hata kukivumilia.
Aha.
Hebu nipe pepo nafsi, nipe. Hapo sasa naweza taka kukwambia.
Aha.
Maana huko nitokako mama mazito.
Mhm.
Si nimekutana na nani leo? Yule Shankupe.
Nani tena?
Si yule mzungu? Nimemkuta anakuja kuniambiaje? Sio level zake. Upo eti mimi na yeye sio level zake. Yaani hatumfikii hata kidogo. Upo nyonyo? Mama katunanga. Aswa wewe nakwambia kakunyambua. Ndio maana uolewi. Kila kitu kila siku kufanya kazi ya kudanga. Unachukua waume za watu mama. Yesu kaolewa, anapendwa na mume wake, kuvaa najua yeye, kila kitu yeye. Mama so, ukipeleka si usare, hujui kuchagua. Wigi lako kila hiyo kila siku ulibadilishi. Upo, ameongea mengi. Mimi nikasema siwezi kulala nao, lazima nifikishie shoga yako.
Kondo kaongea hivi.
Sasa mimi nikudanganye?
Hivi ananitafuta nini yule mjusi wa umeme asoenda mpaka remote?
Hata mimi sijui, nashangaa.
Nitamcheza msondo usiokuwa na kungwi yule. Na asipate chombo hata kimoja.
Sasa shoga yangu hapo hapo unabidi tukamchezeshe ngoma kindi na chezaji. Kama kigongo kama kiuno, kama kitumbo tumbo. Shoga yangu usichelewe mama.
Muda nakwambia alikuwa wapi?
Wapi?
Yuko sehemu gani?
Huko kwake.
Wewe mabaki ya mkoloni, toka nje. Wewe mabaki ya mkoloni. Wapi huyu? Mimi nataka Yesu anajifanya mzungu, anajifanya mzuri, analingia rangi. Mimi mwenyewe mweupe, shoga yangu mimi mweupe, sema jua limenipiga.
Ndio mimi nakujua shoga yangu, unajua ni mzuri afu kidogo.
Mimi nimezaliwa mweupe, hapa jua tu hapa katikati ndio nimefanya na rangi na kuja kunyanyasika kwa sababu ya rangi. Sababu wewe mzungu toka nje. Nipo huyo anatusikia, ipo ndani anafanya makusudi. Huyo sogea. Sogea na ndo tumefika. Wewe si mzuri, unajifanya mzungu. Piga mstari shoga yangu, mimi sitaki kuongea naye, sitaki kuongea naye huyu.
Mbona mmefika?
Piga mstari, piga mstari.
Yaani mbona mnafika kwenye himaya za watu mnaanza kupiga piga kelele tu?
Wewe piga mstari bwana, tunaongea naye kitu gani? Mimi naongea nini na wewe? Piga mstari. Vuka mstari, wewe si mwanamke, vuka mstari. Vuka mstari wewe.
Mwanzishie, mwanzishie.
Wewe, nishike, nishike, sitaki kuanguka chini.
Wewe hivi mnajua kwamba mimi nimeolewa? Mnajua?
Nikuzuia nini?
Ndoa Mwajala kati ndoa Mwajala shoga yangu.
Haya Hamna taarifa kwamba nimeolewa eh?
Swala sio kuolewa, swala umeolewa ndoa gani? Ndoa hata kijiko hujatunzwa, umeolewa ndoa?
Kwanza mjini tulieni. Kwanza mjini kuolewa sio dili.
Awe. Upo.
Subiri.
Waolewa na sisi msiolewa, bora hata sisi tusiolewa.
We bwana mstari mimi siuoni, piga mstari bwana, mbona
Maana
Uwa.
kunichelewesha? Mimi nataka kumaliza mtu. Shoga yangu na unishike, nataka ni yaani ukiniacha kidogo naua.
na watu wanataka kupigana na watu wenye ndoa zao mjini.
Nishikilie shoga yangu. Vuka mstari.
Wewe bwana naanza na hivi.
Utaniua, utaniua.
Hizi nywele watu wanaingia vichwa vyao mjini OG.
Uone kuna furaha. Shoga yangu ananipiga huyu. Shoga yangu unanipiga.
Mjinga uzuri.
Shoga yangu anashika na wewe. Shoga yangu. Shoga na wewe nakushindaje huyo una mwili mimi mwembamba nishindwe na wewe.
Unakuja kupigana na watu wenye mili.
Nuka bwana.
Watu wenye ndoa zao mjini, nyinyi mna akili timamu.
Ndoa kitu gani shoga yangu? Kwanza leo sina muda wa kupigana.
Kwanza wote sio dili.
Mwache achana naye.
Wote
Mimi leo sina muda wa kupigana, tuondoke shoga yangu.
Ha! Eti mimi leo sina muda wa kupigana.
Twende kupigana mudi, kupigana mudi. Sina muda wa kupigana, ni kuja kuchamba. Na ondoka na nitakurudia.
Wewe.
Achana naye. Nitakurudia. Twende.
wote sio dili, na ungekuwa dili hata usingekuwa nyayo mkakanyagia.
Ndio maana nikae kwa ndani ushako na wapi rangi nyeusi na kwa ndani.
Toka tunalala urudi.
Ondoka.
Rangi nyeusi haiweko ndani kamwe.
Nenda mtoto wewe.
Watu wenye hela za vijana hamna. La ya ndoa dada, hela ya kijana unapewa na mume wako, sio mpaka ukadange. Wewe huye. Mimi ndo Mrs. Banga. Shenzi wakubwa nyinyi, mnakuja hapa mnatambatamba tu kwenye mayangu tena. Mfanye haraka haraka. Kama yangu asije akanikuta hapa akawa mambo mengine sasa hivi.
Umenitibua vibaya mno. Kitu gani si aibu hii sasa? Eh?
Shoga yangu usiwe na papara.
Haiwezekani mtoto mdogo kama yule akatuzibua pale watu wawili. Eh, mimi nimetoka zangu huko nimekuleta mbao kule mputa mputa, afu unaletea mambo meusi.
Shoga yangu mimi sijapigwa. Yaani ndio usiwaze umetoka huko una nini una wasiwasi kwa tumepigwa sijui kufanya fanyaje. Mimi sijapigwa, nimefanya makusudi. Pale nimefanya makusudi anipige. Kwa sababu gani unajua? Sisi tumetoka huku tumeenda kule kuanzia vurugu kwenye nyumba ya watu. Unamjua shoga yako ana roho ngumu, ndani ana godoro tu, lakini atatangaza kaibiwa flat screen, sijui kaibiwa nini, kaibiwa chumba kizima. Shoga yangu nalipa nini? Maisha yangu tunajua. Nalipa kitu gani? Kwa nikafanya makusudi vile nimwache atupige vizuri, akatangaza anavyotaka. Lakini sio kama ni nini nipigika makusudi, mimi napigikaje? Mimi napigikaje? Mimi napigika shoga yangu.
Wewe unaondafia nini? Huyo mkuu akitoa wenyewe mimi bwana wangu. Sasa unaogopa nini kupeleka polisi? Yule lazima tukamshtaki. Haiwezekani akatudhalilisha. Eh? Lazima tukamshtaki. Mimi sikubali.
Shoga yangu kuenda kumshtaki ni udhaifu mkubwa. Tena hapo ndo tamfanya avimbe, aseme nimewafumua, wameenda polisi na kuwalipa nimewalipa. Shoga yangu hiyo ndo aibu tunaoitafuta tena ya makusudi. Wewe achana naye yule. Abeza kumshtaki achana nazo kabisa. Mimi yule nataka nimpige tukio hata kuja kuamini katika maisha yake. Nitamfanyia kitu. Hey, hata kuja kunisahau.
Shoga yangu. Hivi unafikiri meusi wangu mtauweka wapi? Sikia nikipita jamani, kapigwa, kapigwa hadi aibu. Eh? Na umbe wangu wote umenisha shoga yangu. Bana kile soko kichapo kile.
Shoga yangu na aibu. Fanya kuifanya hivi sura yako ikunje ikunje kaitupe polini. Mimi aibu sina. Aibu shoga yangu. Tangu ninazaliwa bibi mimi aibu sina. Yaani mimi na aibu tunaelewana. Aibu sina hata kidogo. Hapo nishakwambia yule nimemweka mbegu, nataka nimpande na mvua hizo zinashuka. Anaota muda si mrefu. Afu utakuja kuelewa nini namaanisha.
Haya basi mimi ninakuamini wewe. Na huo mzigo utapoenda kuufanya lazima niwepo.
Mie
Siwezi kukubali. Kama Malaila alitupiga sasa hivi lazima tutampiga, tutamkunguta. Alafu tulimuonea huruma ujue.
yule apigwi ngumi yule mtu mwapo nampigaje ngumi nitakumbabua. Nendaga bwana eh.
Ah, shoga yangu maana ngoja nikawahi kwanza. Maana nitakosa umbea. Unajua tena mtoto.
Poa baadaye shoga yangu.
Shoga yangu, mbona mapema mapema? Maana yaani umenipigia simu njoo njoo, nimetoka Nduki hapa nikupo na safari nenda mjini.
Kama nilivyokuambia, mzigo ndo hapa. Kama unavyouona mzigo pambe. Si unajua sinaga mbambamba kwenye kuchagua vijora. Kijora anavaa mtu yoyote, mtu mweusi, wale wenzangu na mimi wale wakipigwa na jua wanakaa ndani, wote wanavaa.
Hata mimi nauona shoga yangu na shombo.
Uzi uzi.
Uzi. Mama kijola pambe.
Ukiona Yesu unajua shoga yako, nilihangaika kukitafuta shoga yangu, nilizunguka Kariakoo nzima, sielewi nakuta vitu maua ya zamani, vijora vya hovyo kwa hovyo. Sasa kuna duka langu shoga yangu, kwanza nilimpigia simu akaniambia kuna mzigo mpya umefika. Nafika mtoto amechagua chagua hiki hapa kama amenifichia. Nafika na kila mmoja nikasema kweli huu mzigo. Ndio huo shoga yangu.
Shoga yangu kijola pambe. Sijui kina wenzetu na sisi kwetu itakuwaje maana kila siku vijora hao vibovu.
Umeona?
Vibaya ukivaa huonekani kama vile unaenda ile mijola msibani. Unajua mijola msibani?
Kuchagua amejulia wapi shoga yangu wewe? Yule ajua kuchagua ujanja wetu tulimfundisha sisi, sasa hivi ajifanya na mdomo mrefu kama chuchunge.
Kama ulikuwepo shoga yangu. Shoga yangu pambe. Ukutana na mabembati shoga yangu pale na kina nani watu mnang'aa wekundu.
Shoga unakipasua mpaka hapa. Yaani ile ukijiachia ukikaa hivi mambo mambo shoga yangu mwenzangu na mimi yule Motorola baba huku nyuma Sijui hata hakika ina huyo shemeji naye sijui ilikuwaje. Yule kaka naye alilogwa. Mimi yule na wasiwasi naye, yule kuna alichokifanya.
Ndio, lakini si unamwona anavyomnanilia. Anampeleka kama punda yule.
Bwana wewe achana naye wewe.
Yaani shoga yangu ninavyokuambia hapa tumekaa tunakusubiri kwa hamu. We usiniambie. Kwanza fanya unavyojua vitu vyako vyote. Rangi yetu iwe pekee yetu dada. Maana kuna manyambizi wale wanapenda kuiga. Sasa na kwamba umeikata tu hiyo sare, cha kwanza nitumie picha. Maana nipo na udugu wangu hapa pambe. Unaambia shoga yangu umo umo. Umo umo hujakosea. Yaani unajua shida iko wapi? Hataki kufanana na wale manyambizi shoga yangu. Kwanza rangi yetu inatakiwa iwe pambe. Rangi ya watu wadimu. Rangi ya watu ambazo rangi zinaenda kununuliwa dukani zinatumiwa pesa. Upo dada? We usiniambie. Unanipakie mke, yaani naona kama tarehe inachelewa shoga yangu. Ai wewe nipishege mie. Unaambiwa la kijira upewe hela na mume wako dada, sio mpaka ukaidangie. Huku ndio raha mwanamke ukiolewa afu ukipata mwanaume anayekujali dada. Mchango akupe hela sare, bado hujaitafuta makeup shoga yangu.
Maua ya kueleweka, vijola vya rangi vipenda na rangi. Unajua rangi ya dimu inanunuliwa hii. Vijola vya kueleweka, maua yameenda shule. Sio unanisikia?
Dada, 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 katutafutie dada rangi ambayo inafanana na rangi zetu.
Mwambie atume sasa hivi tuone.
Ndio anaenda kukifuata hivyo.
Kwa hiyo hata kuchagua hajachagua.
Ndio maana namwambia hapa atafute rangi ambayo inaendana na rangi zetu.
Ah, huyu naye yuko lezi kama ndio.
Asituletee rangi kama za wale manyambizi. Hatutaki.
Kwa sauti hajachagua.
Poa shoga yangu. Yaani shoga yangu nakwambiaje, shughuli ya safari hii lazima tuwaweke hapa.
Sema na ushoga wako unayemwagiza naye yuko nyuma nyuma.
Si mzembe.
Ah, kama zako.
Mimi nakwambia yani hiyo hela vijana ningeikusanya mimi. Ai, kwanza
Mimi nakwambia vitu vingine usiwachie tu kama wapo. Siku zimeenda, angalia sasa.
shoga yangu tena sasa unataka kuanza kunchamba bana, usianze mambo yasiwe mengi.
Yaani shogangu, yaani hiyo shughuli nilivyoipania.
We. Yaani hapa leo tunakunywa. Hapo tukishamaliza kunywa unipe hela kwanza nikasasambue pale, maana unajua sijatunza bado. Yaani hapo natunza nitunze, nikishatunza kwanza mimi leo sijisikia hata kurudi nyumbani. Kwa hiyo yani hii siku ya leo tunakuwa yani tuna uhuru. Mimi wangu anisumbui kabisa. Yaani leo mimi niko na wewe. Kwa fanya tu mpango, mimi bia mwenzio hapa bado hapo uko. Yaani bado hapa kuna dai. Yaani hapa nakunywa kidogo natoka Naenda kupale na cheza cheza kidogo, maana unajua mimi nimekuja kwa ajili ya shughuli. Na maua anajua mimi ninaenda kwenye shughuli. Lakini lengo langu lilikuwa sasa shughuli, lengo langu mimi leo kuwa na wewe.
Huyo nani tena anatuharibia jamani?
Huyu ni msumbufu mmangu. Kajua kunipa hela ya mchango. Kaninunulia kijola. Bado tena sasa ananisumbua sumbua. Yaani wanaume wengine hawa.
Hello?
Alo mume wangu.
Eh.
Nipo kwenye shughuli. Nitachelewa kurudi, lakini funguo nimeweka hapo chini kwenye tofali hapo.
Sasa mbona umeondoka kabla hata hujanipigia simu bwana?
Mume wangu tu mambo yalikuwa haraka haraka, ila funguo nimeweka hapo chini. Nipo kwenye shughuli, nitachelewa kurudi mume wangu.
Na uwai sasa kurudi.
Aya mume wangu, nitarudi usiku lakini.
Usiku? Sasa usuli sasa wa usiku sana sasa. Ah.
Sawa mume wangu, nitajitahidi.
Na sawa.
Aya, nakupenda.
Na mimi pia.
Aya mume wangu.
Bawama. Bawama. We Bawama. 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 We Bawama. Bawama. Alo? We uko wapi Bawama jamani, uko wapi? Mbona tunataka kuharibiana shughuli jamani? Mimi na wewe tumeongea tunaonana saa ngapi na tunaonana wapi? Mimi nakuja hapa upo nagonga huko ndani unanifanya makusudi. Nini? Wewe sikia sasa nikwambie, lile jambo sasa hivi ndo muda wake. Yule mtu, yani hivi ninavyoongea mimi nimekuja hapa chap chap nimemwacha shughulini, yani kashafika. Yupo kama kawaida yake kajiachia hana hata analolijua. Sasa sikia nikwambie. Sasa mbona hivyo lakini hebu basi fanya haraka. Mimi hapa nipo nyumbani kwako, niwe wapi bwana? Ah. Sasa sikia nikwambie. Eh? Sasa sikia, mimi hapa hela yako nayo cash. Yaani tuelewane kabisa, hela nayo cash nao kabisa hapa. Lakini sasa nikuone kabisa nikupange, yule mtu yupo kwenye kigodoro sasa hivi mpaka aondoke, mbona unataka kuniharibia shughuli lakini? Ah. Uko wapi? Ah, pale nyuma kwenye poa poa. Sasa hivi nakuja. Sasa ni hapo nikukute. Sasa nakuja tena sijui nakupigia simu ndo naambiwa uko wapi sitakuelewa. Poa nakuja.
Vipi mbona saizi? Eh? Wakati jana tumeongea vizuri tu kwamba utawahi kurudi usiku. Iweje tena unarudi saizi asubuhi?
Wangu jana nilichoka kurudi nikaamua kupitia kwa kina Sijali.
Mimi nimekaa jana usiku na kusubiri muda wote yani. Hujarudi. Asubuhi naamka napiga simu yako haipatikani. Kwanza simu yako iko wapi? Simu yako iko wapi? Siku hizo kwanza ujinga eh? Yaani nitakuja kufanya kitu kibaya wewe. Wewe. Yaani nitakuja kufanya kitu kibaya mpaka uje kuniona mimi ni mbaya.
Mwangu basi tuzungumzie ndani huku. Hapo unajua nje.
Alafu sipendi ujue haya mambo yako yamenichosha unajua. Hebu toka hapa.
Ndugu vipi?
Ah, poa mwanangu.
Mpaka huku. Nini tena kilichokusibu mpaka huku ndugu yangu?
Ndugu yangu bwana, wanawake wana nguvu.
Amini. Wanawake kweli wana nguvu.
Sasa kuna mdada mmoja anaitwa Mbegete, sijui utakuwa unamfahamu.
Mbegete, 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 Mbegete. Ya. Namjua. Si mopo mope hivi.
Ya.
Mrefu mrefu hivi. Namjua. Yule ni shemeji yangu.
Shemeji yako?
Ya.
Sasa yule Mbegete bwana nilikutana naye kwenye shughuli ya Kapumbila. Sawa?
Siku ile.
Sasa yule dada bwana yule kuna sehemu nilimbananisha. Katika kumbananisha pale bwana kaanza oh sijui nini na nini, nikamtia 10,000. Akataka bia. Mwanaume nikajitosa mfukoni nikatoa hela nikampa. Kataka wanzuki. Oya nikatia mfukoni nikampa. Umeona? Sasa nadai mzigo, demu anaanza kunipa saundi, subiri kwanza sijui nikienda kwenye kigodoro huko, si hivi na hivi. Mara oh nataka hela ya kutunza, nikatia mfukoni mwangu yeye imenitoka karibia 50 ndugu yangu. Alafu mbaya zaidi mwanangu ile demu sijui kitu gani mwanangu, mimi sitoagi pesa ujue. Yaani pesa nimpe demu akanunua bia, zambi, lakini mimi mwanaume nimetoa.
Langu aligandishi.
Najua kifua chako tishu.
Sikia kwambie, weka tangulia nyumbani, nitakuja huko kwako. Nitakuja kuelezea buyu huko kwako. Mama tangulia. Nini?
Umeanza.
Sikiliza. Wewe utakosa umbea bwana.
Sio namtaka bwana.
Munaenda bwana wewe.
Shoga yangu, pole, yani pole. Mimi mwenyewe nasikia aibu nikipita mtaani nanyoshewa vidole, yule pale yule pale ndo shoga yake, partner yake. Hey.
Hapo na mwanamke mzuri kama wewe.
Mbako. Shoga yangu naona siku hizi una sketi ya solo, maana sketi ya shule huna shoga yangu. Na bado utabakwa sana.
Wewe kaka, nipe chenji yangu hapa.
Kaleta.
Watu we. Chezea watu, watu wana vitu vyao. Watu wamejua kunifurahisha. Shoga yangu umesahau change, alafu hiyo sio njia yako, umepotea njia.
Wewe.
Unajua kuvuruga shoga yangu.
Wewe dada.
Dunia simama.
Udugu wangu, naona unanitia nje tu. Hata kuingia ndani leo. Eh? Hapo mbona umepoa kama mlenda? Au samaki katolewa baharini?
Yaani mwenzako kadri siku zinavyozidi kwenda najiona kabisa nazidi kunyong'onyea, yani sina amani.
Yaani najihisi kila nikipita huko barabarani, yaani watu wanaacha shughuli zao na kuanza kunitizama mimi.
Hizo na wewe. Mimi sijui nikuitie, sijui nikuiteje yani. Unapenda kufuatilia yani maneno ya watu. Ishi maisha yako. Eh?
Nimetoka zangu dukani hapa, nilikuwa nimeenda kununua chumvi. Unajua tena mida hii ya mchana kupika. Nimekutana na wewe kiburushuti. Yaani kadri ninavyozidi kukutana naye ndio naona kabisa anazidi kunitia aibu. Mpaka dakika hii naona kabisa mimi na haya mambo ya vigodoro, sijui shughuli, sijui nini, mwenzenu sitaki tena. Niache sasa hivi nitulie mimi, nimtulize na mume wangu mambo ya michango. Maana naona kabisa
Shoga sema hilo nalo neno. Unajua mwenyewe nimetafakari nikasema, leo limemkuta ile shoga yangu. Umeona? Mimi mwenyewe nimetafakari. Ukiangalia mimi umri unaenda. Sasa hivi nakimbilia miaka 25. Sina mchumba, hakuna mtu hata anayekuja kunichumbia. Kwa sababu kila kukicha watu wanaona nimejifunua nguo kwenye vigodoro. Hata nioa nani? Nikasema haya mambo mimi niache. Leo limemkuta ile shoga yangu, kesho mimi. Yaani mimi nakusupport asilimia zote. Tuache.
basi ndio hivyo mwaya. Ilikuwa tu ni hivyo, si unajua tena maana hapa nishajichokea usiache naye kuja kunitembelea tembelea, maana si unajua tena jua.
Haya, usije ukachelewa ukamcheleweshea Shem darling chakula. Yaani ungesema ukae ule na kwamba ningeumbuka.
Nakula nini tena wewe nenda tena mimi nishaacha mboga yangu jikoni hapa, yani chumvi tu ndio imenisafisha hivi.
Haya shoga, nitakuja baadaye basi uniwekee vidagaa mchele.
Unajua hichi ulichokifanya si kizuri. Yaani kabisa yani. Mimi nafahamu kwamba wewe na mwenzako ndo mlipanga njama mpaka mke wangu akabakwa. Na hiki mlichokifanya hakipo sawa kabisa. Yaani hakipo katika maadili ya uungwana hata kidogo. Hata kama mlikuwa mna ugomvi, lakini ilikuwa haina haja kufikia huko mpaka kufanyana vitu kama hivyo. Na haujamtia aibu yeye peke yake. Hata mimi pia umenitia tena aibu kubwa sana. Hivi unafikiria mimi sura yangu naiweka wapi hapa kijijini? Nimekuwa mtu wa mawazo tu, mtu wa kufikiria tu. Kwa nini umeamua kufanya kitu kama hiki lakini?
Shemeji, mimi nisamee tu bure kwa kilichotokea, lakini nisamee tu shemeji.
Yaani ilikuwa haina hata haja ya kufanyana vitu kama hivi. Ilikuwa ni kuja na kuzungumza na kuongea na kujua nini tufanye ili madi muwe kama zamani. Mbona zamani mlikuwa vizuri tu mnazungumza? Mimi najua fika mke wangu ni mtu wa shughuli na wewe ni mtu wa shughuli. Sawa? Ugomvi wenu umetokana kwenye masuala ya shughuli hayo hayo. Ilikuwa ina uwezekano wa kuja na kuzungumza na kuja nini tufanye ili tupate mwafaka juu ya hilo tatizo lenu. Lakini sio mpaka kwa mmoja mnafikia hatua ya kuja kufanyana vitu vya ajabu kama vile. Umemtia aibu kubwa sana yani.
Lakini shemeji, wewe mwanaume una kifua, basi kaa nalo. Yaani haya ishi hapa hapa. Kweli kabisa mimi nimefanya. Lakini yote kanasababisha mdomo mke wako. Ila tu mimi nisamee tu bure shemeji yangu.
Mimi sitomueleza kama wewe ndio uliofanya, ila nitazungumza naye juu ya wewe na yeye ili mradi ili jambo liweze kuisha. Mpatane. Ugomvi wa nini? Kwa nini hampendi kuishi kwa amani katika hiki kijiji?
Sawa, nimekuelewa shemeji yangu. Basi mimi nikuahidi tu hata halitajirudia tena. Yaani ile swala shemeji yangu wala halitajirudia tena. Yaani hapa yameshaisha. Lakini haya aliongea na wewe yaishi hapa hapa, maana shoga yangu namjua. Ukimfikisha tena hapa nataka yawe mengine. Ila tu ukaongee na wewe shoga yangu tu yaishe, mambo yaendelee, tuwe shoga kama mwanzo. Lakini lila hapa shemeji liishi hapa hapa.
Ni mara ngapi mimi ninaonekana mpumbavu? Hii yote ni kwa ajili yako. Hii yote ni kwa ajili yako ili mradi wewe kukufanya uwe na amani na furaha. Lakini yote kuyaona wewe yani. Lakini mimi hakuna kitu kama kinachoniuma kama kile kitendo ulichofanyiwa. Roho yangu inaniuma sana.
Wewe hujui tu watu jinsi gani wanavyonizungumzia mimi huko. Wewe hujui watu jinsi gani wanavyonichukua mimi juu yako. Nilikuwa nakupa kila kitu unachokihitaji ili mradi tu mke wangu, yani uwe na amani na furaha. Yaani usihangaike na kitu kingine chochote. Umenitia dosari kabisa katika moyo wangu.
Mume wangu, mume wangu, naomba unisamehe. Mimi nilikuwa nayafanya haya yote kwa kutokujua. Lakini naomba unisamehe sana mume wangu.
Mimi sijui naeka wapi sura yangu yani. Mpaka sasa hivi mimi nipishana na watu na nimekuwa mtu wa kujificha ficha. Nimekuwa mtu wa kuogopa ogopa kila mtu ninayekutana naye. Ninahisi labda bado wana mawazo yale juu yangu mimi. Sawa, sawa, haina shida. Wewe umeamua mimi kunifanya niwe hivyo. Acha tu nikubali tu niwe hivi hivi tu. Acha nionekane mjinga. Acha niendelee kubaki kuonekana mimi ni mpumbavu kwa ajili yako. Hata kama wakisema sio kama umenipa dawa ili mradi niwe hivi, sawa. Ni maamuzi yangu nimeamua, lakini mimi maamuzi yangu ni yako pale pale. Ni vile vile japokuwa roho inaniuma, lakini acha tu nikubali.
Sawa sawa, nakuahidi mume wangu, mimi siwezi kurudia tena.
Nyamaza.